Kwa hiyo hizi ni ngazi tunapanda kuelekea juu kwenye eneo la VVIP. Hapa ndio sehemu ambayo wanakaa VVIP. Kadiria idadi ya watu watakaokuwa wanakaa hapa ni 100. Hili eneo linabeba watu 100. Kwa hiyo watakuwa wamekaa wanaangalia mpira katika hali njema kabisa ambayo haingiliwi na kitu chochote. Hapa ndani eneo hili hapa ni lounge. Kwa hiyo watakuwa wanakaa hapa wanapata chochote, lakini akiwa hapa ana uwezo pia wa kutazama mpira kwa namna tulivyotengeneza, tofauti na viwanja vingine vyovyote katika Tanzania hii. Hakuna uwanja ambao mtu akiwa lounge ana uwezo wa kuangalia mpira ukiendelea, isipokuwa Meja Jenerali Isamuhyo, kwa namna tulivyotengeneza. Ukiingia huku ni sehemu ya maliwato ambayo imetengenezwa standard. Hapa ni sehemu ya wanawake, sehemu ambayo imetengenezwa kwa ubora kabisa. Ukiangalia hata ilivyo ni kitu standard. Hapa ndo sehemu ya kunawa mikono. Alafu wanaume tuna hizi urine zitakuwa ni tatu. Sehemu hii hapa itawekwa eneo la kunawa mikono, sinki mbili zitakaa. Alafu huku kuna choo ambacho ndicho kitakachotumika kwa ajili ya wanaume. Hili ni eneo la VVIP. Lakini sasa twende kwenye dressing room tuone namna ilivyo. Huku unaingia dressing room home team, ambapo chumba chake ndio hiki, naona kabisa home team. Kwa hiyo ukiingia humu ndani, namna ilivyotengenezwa, kuna sehemu maalum kwa ajili ya kuweka jezi za wachezaji kama ambavyo huwa mnaona. Hizi ni drawer ambazo wanaweza wakatunza vitu vyao vingine vya ziada. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imetulia. Ukitazama huku kuna kiyoyozi kinatema upepo wa Ulaya, si mchezo. Wengine wao wanasema punguza kidogo, zima, sababu hali inakuwa ngumu. Huku ni sehemu ya maliwato. Tazama namna ilivyo. Kuna hizi urine, lakini kuna pia sehemu ya vyoo. Kuna sinki kwa ajili ya kunawa. Watu wa CAF walikuja hapa kufanya ukaguzi na marekebisho walioyasema kuhusiana na vyoo, walishauri kwamba tuweke sinki za kukaa. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kufanya marekebisho kule away team, na huku tutaondoa hivi, zitawekwa zile za kukaa. Kwa hiyo hii ni dressing room home team ambayo ni the same na away team. Pia tunavyo viwili home team, viwili away team. Kwa hiyo tuna vyumba dressing room 4. Pia tuna chumba cha marefari kama unavyokiona, na chenyewe kina kila kitu humu ndani. Kama wana nguo zao wanahitaji Sehemu kama hizi labda wanaoga, sababu kuna sehemu ya choo, kuna sehemu ya bafu kwa ajili ya kuoga na maji hapa. Ukitaka ya baridi naoga, ukitaka ya moto yapo. Kwa hiyo huduma zote zinapatikana, choo, bafu. Kwa hiyo kuna kila kitu. Lakini bado hatujawasahau wanahabari. Ni chumba cha wanahabari. Hiki chumba kutakuwa na meza kubwa eneo hili ambayo tayari inaandaliwa, itakuwa na kama jukwaa fulani hivi, ili akikaa waandishi wamekaa kule, yeyote atakayekuwa amekaa aweze kumuona. Kwa hiyo kutakuwa na meza ambayo itakuwa na jukwaa imenuka kidogo kwa ajili ya choo. Kama kawaida, mambo yote yako vizuri, na sehemu ya maliwato ni kujimwaga tena, utatamani hata ukae kidogo ule na ubwabwa huko huko, kwa sababu mambo ni mazuri, tofauti na maeneo mengine ambayo tumepata medical room. Na kwenyewe pia kuna kila kitu, kuna kila kitu huku, na kutakuwa sehemu ambayo kutakuwa na kitanda, huduma zote za kidaktari zitakuwa zinapatikana hapo. Kama kule wamezidiwa, anakimbizwa huku, kutakuwa na madaktari wenye uwezo. Hiki ni chumba cha meneja wetu wa uwanja ambacho itakuwa ofisi yake hapa na wasaidizi wake, na huduma nyingine za kitimu zitakuwa zinafanyika kwenye chumba hiki. Hapa kutakuwa na official okay, fungwa, lakini ni eneo la official ambalo watakuwa wanakaa humu, na kwenyewe pia kuna kila kitu. Hiki sasa ni miongoni mwa dressing room away team. Hii ni dressing room away team. Unaona namna ilivyo, kila kitu kimekamilika, kabati hizo na sehemu za kuwekea mavazi. Kwenye sehemu ya huku, kama nilivyosema, tumeshafanya maboresho ya maliwato kama walivyoshauri CAF. Tayari tumeshaweka vile vyoo ambavyo walisema vinatakiwa vyoo vya kukaa. Kwa hiyo tayari tumeshafanya marekebisho, na marekebisho haya pia yatafanyika kwenye home team.
Mr. Masau Bwire, nilikuwa nataka nifahamu baada ya CAF kuja ni mapungufu hayo tu ya vyoo wamebaini au kuna mapungufu mengine?
Kwa hakika kikubwa ona kwa wakati huo ilikuwa kwa huku, lakini maeneo mengine yote kule pichi, namna ya majukwaa yalivyo wali appreciate kwa sababu kila kitu kinapatikana hapa, maji ya kumwaga, ile labda maji hayatoki, maji ni ya kumwaga kabisa naweza ukanawa. Maji ni mazuri, na ukitaka ya moto unapata, ukipata ya baridi unapata. Kwa hiyo tuko vizuri. Tuko vizuri.